Njooni kambini, nahitaji kutana nawe. Na mimi nasema hii kambi kazi yangu ni ya msingi sana. Natamani nikuulize mchana wa leo, ni nani aliyekupa hiyo kazi kama ni Bwana ndiye aliyekupumulia hiyo roho ya kwake? Tutasemaje Wakristo wenzangu? Kawaida Yesu anapopokelewa mbinguni mwaka 1844, Biblia inatuweka wazi na ndivyo roho ya unabii inavyoeleza. Yesu anahama huduma kutoka patakatifu pa kawaida anaingia patakatifu pa patakatifu. Na wakati Baba alipoondoka na kwenda patakatifu pa patakatifu, anasema Yesu akaenda akaingia patakatifu pa patakatifu. Kisha Yesu naye akainuka kutoka kwenye kiti cha enzi. Sasa mnisikilize, hapa ndipo napotamani weka akili. Na wengi wa wale waliokuwa wamesujudu walisimama pamoja naye. Aha, wakafanya nini? Wale walioinuka pamoja na Kristo walikuwa wakipandisha imani yao kwenda kwake, yeye akiwa patakatifu pa patakatifu. Aha, na walipokuwa wakipandisha maombi yao walifanya nini? Anasema waliomba, na walipoomba waliomba, Baba yangu tupe Roho wako. Na kisha Yesu angaliwavuvia Roho Mtakatifu. Katika pumzi hiyo ilikuwa kuna nuru na kulikuwa na nguvu na upendo mwingi, furaha na amani. Nisikilizeni vizuri. Yaani kwa tafsiri nyingine, wakati kukiwa na patakatifu pa kawaida, Yesu alipoingia patakatifu pa patakatifu, wakati alipokuwa anahama hii huduma akienda kule, kuna makundi mawili makubwa ya watu. Hapa ndipo tulipotengana. Kundi la kwanza walikuwa wakimfuatisha Yesu kila alichokuwa akifanya, kama ilivyokuwa hapa duniani. Kuhani mkuu alipokuwa akiingia kwa ajili ya huduma ya upatanisho, ilikuwa ni jukumu la waumini kufuatisha huduma aliyokuwa anaifanya kule, ilikuwa inakwenda kwa namna gani. Kwa tafsiri nyingine, Yesu alipohama kwa ajili ya kutuombea, kutuunganisha pamoja na Baba, wako waumini waliofuatisha huduma na wanajua Yesu anachokifanya hata sasa. Kundi la pili, wale ambao hawakumfuata Yesu kule alikokuwa anakwenda, anasema hawa, niligeuka kulitazama kundi lile ambalo bado lilikuwa limesujudu mbele ya kiti cha enzi, nao hawakujua. Mnisikilize vizuri, hili kundi hawakujua ya kuwa Yesu ameliacha au ameondoka patakatifu pa kawaida, ameingia patakatifu pa patakatifu. Wao walijua bado yuko patakatifu pa kawaida, na hivyo wanafanyaje? Anasema hawa Shetani baada ya kujua Yesu ameondoka na kuna kundi lililobaki wakijua Yesu yupo, shetani alichokifanya akakisogelea kiti cha enzi. Na alipokisogelea kiti cha enzi anasema akijaribu kuendeleza kazi ya Mungu. Si kama lugha inaeleweka? Nisikilizeni vizuri Wakristo wenzangu. Baba alikaa hapa, baada ya muda akaondoka kwenda katika utume katika patakatifu pa patakatifu. Alipoondoka kuna watu hawakujua kama ameondoka na huduma imehamia patakatifu pa patakatifu. Shetani alipoliona kundi, kuna wanaume na wanawake ambao hawajui kwamba Yesu ameshaondoka na yuko kwenye huduma ya kutuunganisha pamoja na Baba yake, shetani alisogea kwenye kiti cha enzi. Na kwa sababu kulikuwa na makutano, Biblia inasema walipoinuka wakaiona sura ya hapo shetani. Shetani alichokuwa anakifanya ni kuendeleza kazi ya Baba. Mnisikilize vizuri. Hajasema anafanya yake, alijaribu kuendeleza kazi ya nani? Ya Baba. Kwa tafsiri nyingine ni ipi? Waombaji walielewa kwamba aliyeketi kwenye nafasi hii ni Mungu wa mbinguni, lakini kiuhalisia si Mungu wa mbinguni. Na unajuaje? Kwenye hii quotation anamalizia anasema, nao walipoomba wakaomba kama lile kundi la kwanza, wakaomba wanasema, Baba, Baba, tupe roho wako. Shetani wakati huo akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi, kwa sababu si Mungu aliyeketi, roho ya unabii inasema aliwavuvia juu yao uwezo usio mtakatifu. Ndani yake kulikuwa na nuru na nguvu nyingi, na kule pia kulikuwa na nuru. Msisahau hii jambo. Wale waliomfuatisha Kristo walipoomba kulikuwa na nuru na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa pia walipoomba walipata nuru na nini? Na nguvu. Utengano unakuja hapa, anasema lakini hakuna upendo mtamu, furaha na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mnaoniombea, maombi yenu yamefikiwa, na ninaelewa kwa nini mnaniombea. Haya makundi mawili wa Kristo wenzangu, natamani niyaongee kwa lugha nyepesi sana. Haya makundi mawili yote ndio yako kanisani. Nisikilize. Ikiwa tutadumu hivi hivi na ili hali tumeujua ukweli. Biblia inasema walipopiga magoti wanasema, Bwana tupe Roho wako. Roho Mtakatifu aliwashukia waliokuwa wakifuatisha huduma. Na hawa ni wale watakaoelewa. Kama ni makambi wataielewa dhana ya makambi na utakatifu wake. Wale ambao watabeba kuja kutafuta uso wa Bwana, wale ambao maduka yao yatafungwa, wale ambao kazi zao zitasimama, wale ambao familia zao zitajongea kutafuta uso wa Bwana. Kama ni zaka na sadaka, hawa waliopata Roho Mtakatifu ni wale ambao watazibeba mali za Bwana na kuzileta katika hazina yake. Haijalishi hofu itakayokuwa mbele yao. Ikiwa ni kwa wale watenda kazi, anasema waliojazwa na Roho ya Bwana ni wale watakaosimama katika zamu yao. Anasema liwalo na liwe, kwa kuwa Bwana amenipa nafasi ya kufanya, nitafanya mpaka tone langu la mwisho.